Unaijua hii klabu kutokea nchini Misri. Waliweza kucheza mechi ya kirafiki, matokeo ambayo yametufikia ni kwamba 4-3, Simba ameweza kuwa nyuma kwa goli moja, inamaanisha amefungwa. Kwa tafsiri hii unasemaje kipindi hiki cha mechi hizi cha pre-season? Watu wamezungumza maneno mengi sana. Nataka wewe kama wewe unavyojua experience yako ya mpira, unasemaje mtu kufungwa?
Kwanza tumekubali Simba amefungwa chuma 4. Simba amefungwa goli 4-3. Hilo linafahamika. Taarifa mbalimbali zinazagaa kwenye mitandao ya kijamii. Lakini ndugu zangu wanahabari, usijisifu una mbio, msifu na anayekukimbiza. Nenda kaangalie Simba licha ya kufungwa goli 4, lakini kafungwa na timu kutoka nchi gani?
Unataka kusemaje?
Nenda kaangalie Simba amefungwa goli 4, lakini amefungwa kutoka nchi ambayo inashika renki nafasi ya ngapi kwa ubora kwenye bara la Afrika. Ni simply tu. Simba kafungwa na timu kutoka Misri. Ubora wa vilabu vya Misri vinafahamika. Ubora wa ligi ya Misri unafahamika, si ndio?
Ndio.
Si ndio? Kipindi hicho mtu anaweza akakwambia tu, oh, kafungwa na timu kibonde, sawa. Kipindi hiko Piramidi anajitafuta tafuta. Sisi kama Yanga tulimtoa Piramidi Dar es Salaam tukampeleka Mwanza. Watu wenye akili timamu watanikumbusha hivi.
Kweli. 2-1 Yanga amepita.
Sijui unanielewa vizuri?
Ndio.
Lakini ni kwa sababu wametoka kwenye ligi bora kwenye bara la Afrika. Kwa hiyo mimi sishangai Simba kufungwa zile goli 4. Lakini nimefurahi kwa sababu wamefungwa na timu kutoka Misri. Nchi kubwa ile she. Nchi ya Misri huwezi ukafananisha na ubora na nchi kutoka Tanzania. Huwezi ukafananisha na ubora na nchi kutoka Rwanda, kutoka Kongo. Ukifungwa na timu yoyote kutoka Misri, hata kama inashika nafasi ya 5, wewe umefungwa na timu inatoka nani barani Afrika ni top 1.
Kwa wamefungwa na timu kutoka linki kubwa barani Afrika.
Ndio kweli, ndio kweli.
Imezidiwa. Okay.
Ndio kweli.
Kwa tunasema zile linki zimembeba yule mpinzani.
Ndio hivyo ukweli. Kwa sababu yule bwana kila akifanya mazoezi anacheza na Al Ahly, anacheza na Piramidi, anacheza na Zamalek. Wewe ukifanya mazoezi huku unacheza na nani?
Lakini wana Simba hawajazoea kufungwa mechi zao.
Watafungwa. Watafungwa sana wasipokuwa makini.
Wanakwambia mechi zao sisi hatujazoea, sisi tunazoea ushindi tu. Ndio maana wanakuwaga wakali wakifungwa, ndio maana wanashindwa kutolewa taarifa.
Kwani hawajatoa taarifa mpaka sasa Simba?
Hapana.
Waambie afisa habari wa klabu atoe taarifa.
Ila ile klabu ndio imetoa taarifa.
Ahmed Ally, hiki ni kitengo chako. Na upo kwenye pre-season. Mbona sisi tumemfunga timu dhaifu Royal Sports, lakini tumeweka dhaifu Royal.
Umeifunga timu? Sio kipimo sahihi.
Kwa Yanga sio kipimo sahihi.
Na watu wamekatika katika.
Sio kipimo sahihi cha Yanga.
Okay.
Licha ya Yanga kucheza vizuri, lakini bado niseme kipimo sahihi cha Yanga sio Royal.
Ndio.
Kipimo sahihi cha Yanga tunaenda kukutana nacho sisi kwenye mechi ya Ngao
Zidi ya Taniweni.
dhidi ya Simba.
Ambaye kafungwa. Pigwa bao 4.
Simba naona vizuri. Kipimo sahihi cha Yanga ni Simba. Moja, kwa sababu ni mtani wake.
Kuna mnyama wakatupia zote basi.
Nani?
Siso.
Ndio kapiga hizo tatu. Hatari hiyo. Yaani lazima uambie kina Ibrahim Bacca, Dickson Job wafanye mazoezi ya ziada kumkaba Soa.
Wafanye mazoezi.
Ya ziada kumkaba Soa.
Kwani akabiki dosi?
Maana bora tufungwe na mchezaji mwingine yoyote wa Simba lakini sio Soa.
Watu fungu la mchezaji yote.
Yoyote lakini asiwe Soa.
Maneno yatakuwa mengi sana.
Sijui Ahmed Ally sijui.
Wewe utazungumza nini? Akifunga Soa.
Mimi nitasema nilisema tumkabe huyu.
Ulisema sio mchezaji mzuri.
Ni mchezaji mzuri, lakini pia ni mchezaji ambaye anaweza akapata nafasi tatu za goli akafunga mbili.
Mnyama.
Mchezaji wa kuchungwa kabisa, very serious.
Sisi ndio tulikuwa
Kuna watu ukiwaambia hivyo nakwambia oh, yule sijui anatumika, lakini ukweli utakuja kujulikana.
wanamfananisha na Prince Dube.
Soa.
Wewe unasemaje?
Sio kweli.
Prince Dube na Soa.
Soa yuko juu.
Soa yuko juu. Licha ya kucheza ligi kuu muda mrefu Prince Dube.
Soa yuko juu.
Kiwango chake ni hatari.
Soa yuko juu.
Mmekubali kwa
Wepesi ni kwamba Soa amekuja dirisha dogo amefunga magoli karibia na Dube.
Okay.
Unataka evidence gani tena hapo? Sisi kama Yanga tunahitajika kufanya mazoezi kweli kuhakikisha tunakwenda kumfunga Simba na kutetea ngao yetu ya jamii. Niambie,
Bwana ndugu yangu, yametokea mengi sana. Tumepiga story kuhusu mechi ya Lion Sport, lakini moja kitu ambacho wanalalamika kuhusu namba 6 Balla Conte ana ule uwezo au ambaye wangetegemea kuona kama Khalid Aucho. Ndio maana Khalid Aucho kavutwa Singida Black Star, na Singida Black Star ni kama si unajua ile kauli wanaosema shangazi na nani sijui.
watu hawakunielewa, watu walinipinga, lakini leo nakwenda kutafsiria kauli moja Waswahili wanaosema fikiri kabla ya kutenda.
Ndio.
Niliwahi kuzungumza muda mrefu nikasema kama kuna namna yoyote inahitajika kufanyika, kama kuna usajili wowote unahitajika kufanyika, kama mrisi yoyote anahitajika kufanyika kwa Khalid Aucho, mimi nilitoa wazo ni kwa Deborah Fernandez Mavambo. Nikamwomba rais wangu wa klabu kama itampendeza amchukue Deborah. Wakati huo Deborah yuko wapi? Yuko Simba. Lakini kama akimkosa Deborah akamlete mtu zaidi ya Deborah. Nyinyi wanahabari ni mashuhuda katika hili. Tumeletewa Balla Conte, na ni balaa kweli.
Balla Conte.
Ni mchezaji mzuri, lakini lazima mimi nikiri kwenye mechi ya juzi hajatupa performance nzuri.
Kwenye mechi ya juzi
Hajatupa performance bora.
tazidi kumchukia kama alivyokuja mara ya kwanza.
Wewe ndo unasema. Wewe ndo unasema.
Kwa hiyo unasemaje hapo?
Naheshimu kiwango chake. Lakini kwa performance ya juzi nikiri hapa mbele ya nyinyi, lazima tumpe muda.
Lazima
Tumpe muda.
Ama namba imempalia jezi mgongoni.
Sitaki kusema moja kwa moja, lakini tuamini na tunapaswa kukijua alichokifanya nani Khalid Aucho msimu uliomalizika miaka 4, amefanya kitu kikubwa sana.
Tu ameweka backup Singida huko.
Alihitaji mtu kama Deborah Fernandez, ama alihitaji mtu wa kumzidi Deborah Fernandez.
Ambao ndo Balla Conte anasema.
Bado hajafeti. Ligi bado mbichi mno.
Haijaanza.
Haijaanza, si ndio? Ndio bado mbichi.
Ndo tunaelekea kwenye ngao ya jamii.
Hapo ndo kutakutokea manani sasa.
Shida. Watu watajua kama unasema ukweli au unaongea uongo.
Watu watanielewa. Watu watanielewa.
Ndio.
Mimi nilikuwa nilimweka Khalid Aucho kwenye binadamu ambaye si wa kawaida. Kwa age yake, kwa performance yake, si ndio? Lakini pia kwa msaada wake ndani ya timu. Hakikuwa kiwango cha kawaida. Kilikuwa kinahitajika mtu mwenye maarifa ziada kwenye mpira wa miguu. Tumeletewa N'Golo Kante, nani? Balla Conte, si ndio?
Balaa Conte. Ana balaa yule katikati pale.
Tusubiri muda ufike.
Subiri.
Muda ufike. Lakini kwangu mimi bado sijaona 50% za Balla Conte kwenye ile mechi ya juzi.
Ndio. 50%.
Sijaziona.
Ah, okay. Lakini kule mbele shwari.
Football kila siku nakwambia bipo. Football ni tofauti na michezo mingine. Kuna michezo unaweza ukajifungia ndani kwako, ukaja nje ukawaeleza watu nimefanya performance nzuri, watu wote tukakubali.
Unaweza ukajifungia ndani kwako kwenye hiyo michezo mingine.
Michezo mingine.
Ukaja ukaambia watu nimepiga goli 5, kumbe hata moja huja. This is football. 50% kutoka kwa Conte bado haijapatikana. Kwa kuwa ndo mechi yake ya kwanza, tutaenda kumwangalia kwenye mechi yake ya pili.
Ambayo ndo ngao tana mnyama.
Mechi kubwa sana hiyo. Mechi ngumu sana hiyo. Na hiyo mechi sisi kama Yanga tunahitajika tufanye kazi ya ziada kuhakikisha tunakwenda kumfunga Simba msimu huu.
Kazi ya ziada ifanyike.
Kazi ya ziada.
Una kumfunga?
Simba.
Kwa nini unasema hivyo?
Simba wameimarika sana.
Simba ameimarika.
Simba wamesajili.
Haujawaona? Simba amesajili.
Ukitajua Simba unacheka mwenyewe. Eh? Kweli mcheza kwao utunzwa.
Tunaona ndugu yangu unavyofurahi hata wewe mwenyewe.
Ah, wewe naona nimetaja Simba hapo, meno yote umetoa nje.
Wewe umesema Simba imesajili.
Ndio. Vilabu vingi vimesajili. Lakini huwezi ukamuondoa Simba, ukamuondoa Azam na Yanga kwamba hawajafanya usajili.
Lakini unafanya usajili ambao unatisha.
Nimesema Simba kafanya usajili, si ndio? Yanga kafanya usajili pamoja na Azam.
Okay. Lakini usajili ambao unatisha, unavyoona usajili ambao unakutisha.
Yanga wamesajili sana.
Yanga wamesajili sana. Ambao umelifikiria sana.
Tunakwenda kwenye mechi ngumu ndugu zangu. Mechi hiyo itakwenda kutoa tafsiri sahihi ya ligi. Mechi hiyo itakwenda kutoa tafsiri sahihi nani atakuwa bingwa. Ndio maana nawaambia ndugu zangu wa Yanga, ndio maana nawaambia uongozi wa Yanga, mtani tuna haki ya kumzihaki,
Lakini sasa hivi zamu yao.
mtani tuna haki ya kumtania na kumfanya tunavyotaka, lakini safari kajipanga.
Safari?
Kajipanga.
Kujipanga kwake jana amecheza mchezo wa kirafiki akafungwa 4-3 dhidi ya NPP kutokea pale.
Kajipanga sana,
Tulia.
yaani kiasi ya kwamba mimi mwenyewe nikikaa kwenye moyo wangu ananifikirisha namna alivyosajili timu yake msimu huu. Amekwenda kumchukua captain wa national team wa Bafana Bafana, wajua wa Bafana Bafana,
Bafana Bafana Masandawena wanaingia na mapiano.
lakini amekwenda kumchukua ule fullback ambaye anaweza akacheza zaidi ya namba 3 uwanjani.
Nabi Kamara.
Ameenda kuchukua mtu mwingine kutoka Mamelodi Sundowns.
Oh. Neo Maema. Namba 10.
Kuna mmoja anaitwa sijui Rosh nini hivi,
Beki. Wanamuita The Rock.
The Rock. Ligi ngumu msimu ujao.
Ligi ngumu?
Msimu ujao.
Kwa hiyo tafsiri sahihi tutaiona kwenye ngao ya jamii.
Unajua ipo huwa Waswahili wanasema jambo ukilizoea likupi shida. Yanga kazoea kumfunga Simba. Yanga ondoke kwenye huu msemo. Mechi ya ngao ya jamii ni mechi ya kwenda kufanya tathmini sahihi ya kwenye signing ambazo Yanga na Simba wamekwenda kuzifanya. Sio maneno vizuri?
Ndio.
Licha ya ubora wa Yanga waliokuwa nao kuanzia last season na msimu tena na usajili ambao umeimarika kiasi fulani, lakini bado mimi kama mdau wa mpira siwezi nikamkatia tamaa Simba Sports Club.
Huwezi kumkatia tamaa
Simba kwenye mechi ya ngao.
kwamba sasa hivi zamu yake. Si ulisema 4-4?
Nazungumzia mchezo wa ngao,
Okay.
na ndio mchezo ambao uko mbele yetu. Sisi kama wana Yanga tunauhitaji sana huo mchezo.
Nyinyi kama wana Yanga.
Tunauhitaji kwa kiasi kikubwa huo mchezo.
Okay. Mna uhitaji lakini muda huo hatutoboi. Lazima tufanye kazi ya ziada.
Ndio maana nikasema hivi, ili tumfunge Simba mechi inayofuata ni lazima tuhakikishe tunafanya kazi ya ziada.
Kama mlizokuwa mnazozifanyaga huko nyuma.
Kazi gani?
Si ndio ile wenzenu wanaolalamika kila siku?
Ipi?
Yaani mchezo ule wa dabi lazima mtoke na faini.
Wanarogwa. Uchawi upo she.
Na wanapitia geti sio.
Uchawi upo.
Wanapitia geti sio.
Uchawi upo. Kwa hiyo ndugu zangu wanahabari, waambieni wana Yanga wenzangu, Simba msimu huu amesajili. Msimu uliopita Simba alikusanya, Simba msimu huu amesajili.
Kwa hiyo umekubali msimu wa jana Simba alikusanya, sasa hivi kasajili kweli kweli.
Alikusanya. Na ndio maana msimu uliopita alisajili wachezaji zaidi ya 13. Lakini msimu huu amesajili baadhi ya maeneo.
Ndio.
Si umeelewa vizuri? Ngao itakuwa ni ngumu siku hiyo siku.
Ngao itakuwa ni ngumu.
Ngumu sana. Lolote linaweza likatokea.
Lolote linaweza.
Likatokea.